Mheshimiwa Kiswaga.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Kwa kweli nilikuwa nimejiandaa kuchangia kesho, lakini tuendelee. Ni heshima kubwa umenipa, ninashukuru. Jambo moja ambalo nilitaka kuzungumza, tumesema kwamba tunataka kuleta umeme wa vyanzo tofauti tofauti. Nilikwenda kumwona waziri wakati fulani, namshukuru alinipokea. Kuna watu walikuwa wanataka kuweka mradi wa umeme kwenye jimbo langu, mradi wa sola. Nilivyoongea na waziri alinipokea vizuri, lakini nikiangalia utekelezaji wake kwa watendaji wake naona kama iko polepole sana, kwa sababu nimekuwa nikifuatilia sioni kama napata majibu vizuri. Ninachotaka kusema ni nini? Kama mradi huu wa sola utaweza kujengwa kwenye jimbo langu la Kalenga, kwanza tutaisaidia taifa kupata umeme, kwa sababu hawa watu wanataka kuleta megawati 50 ambazo wataziingiza kwenye gredi ya taifa, lakini pia kwenye jimbo langu watu watapata ajira pamoja na kuongeza amini uchumi katika maisha yao. Kwa hiyo hii ni muhimu. Nataka nikwambie waziri, hili jambo nitaendelea kulifuatilia na wewe unisaidie kuhakikisha kwamba huu mradi wa sola kwenye jimbo la Kalenga unatekelezwa na huyu mtu ambaye ameonyesha nia ya kutaka kuweka huu mradi apate hiyo fursa, kwa sababu itatusaidia kufikia malengo ya kitaifa ya kuhakikisha kwamba tunaongeza megawatts na kuwa na vyanzo tofauti tofauti. Lakini swala lingine ambalo ningependa kuishauri wizara na TANESCO kwa ujumla, tunapopeleka huu umeme wa Layer 3 sasa kwenye vijiji, tuhakikishe kwamba tunaangalia taasisi. Of course maagizo wewe waziri najua umeshatoa, lakini nataka kwa watendaji wako wafahamu hili ni swala muhimu sana. Taasisi kama shule, taasisi kama zahanati, hizo ni muhimu sana zipewe kipaumbele. Ninapokea malalamiko hapa, watu wanaambia umeme wa leo umepita, lakini kwenye shule tumeambiwa kwamba tununue nguzo. Mimi nafikiri hilo hapana, kwamba ni muhimu sana kuona kwamba tunapeleka umeme huko kwa sababu watoto wetu wasome, lakini pia na kwenye mazahanati watu waweze kupata huduma. Ninavyo vijiji kadhaa hapa ambavyo havina umeme, na naomba kwamba katika mradi huu wa REA tunaokwenda nao sasa tuhakikishe kwamba vijiji ambavyo havijapata umeme, tukiangalia kwenye kata ya Wasa na vijiji kama Ulata, lakini tukija kwenye kata yangu ya Luhota kuna vijiji kama Wangama, tuna vijiji kama Ikuvilo ambavyo tayari kwa miaka 3 watu wameshasuka umeme, wameshalipia, lakini umeme haujawasha. Nikushukuru waziri kwa sababu wizara yako kweli imefanya kazi, hatuwezi kulalamika, lakini ni muhimu kwa sababu kwamba kwa kadri tunavyoendelea kuongeza huduma na matamanio ya watu ndio yanakuwa makubwa. Na kikubwa kingine ni kwamba kuna maeneo mengine tuna umeme mdogo. Kwa mfano kijiji nilichozaliwa mimi, kijiji cha Nyamihu, kwamba tuna transformer iko mbali sana, na wananchi wangu wamekuwa wakilalamika kwamba tunataka transformer isogee hapa kijijini ili sisi tuweze kuwa na umeme wenye fezi tatu, tuweke mashine za kukoboa, tuweke mashine za kusaga. Kwa kufanya hivyo, tunavyoongezea hii huduma, maana yake tunazalisha ajira. Rafiki yangu hapa siku moja Gambo alisema, nashangaa inakuwa kwaje serikali imesema itaajiri watu milioni 8. Hapana, serikali inavyosogeza huduma karibu na wananchi kama umeme, maana yake kama tunaweka mashine za kusagia, maana yake tumezalisha ajira. Tunavyoweka viwanda vidogo vidogo, maana yake ndivyo tunavyozalisha ajira. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ni kuombe sana kwamba taasisi tuzizingatie. Kwa mfano katika kata yangu ya Kiwele nimekuwa nikilalamikiwa hapa, kuna kitongoji kimoja ambacho cha Kipengele hakina, yani umeme umeruka, lakini eneo hilo ndio lenye shule na eneo hilo ndio lenye makanisa. Ndio maana nikasema kwamba focus iwe kwenye huduma za jamii zaidi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, lakini pia tuangalie vile vitongoji vilivyoko pembezoni, tukianza navyo hivyo ni rahisi wakati mwingine kurudi katikati. Kwa hiyo ni kuombe sana kwa hayo machache tuone namna gani tunaweza tukapeleka umeme hasa kwenye jimbo langu. Lakini jambo ambalo pia nataka kusisitiza ni kukumbushe tu Mheshimiwa Waziri, jimbo la Kalenga ndilo jimbo ambalo spika wake hapa ndiye amekaa muda mrefu kuliko mtu mwingine yote. Lakini ukiangalia pia chifu wetu Mkwawa ndiye chifu ambaye alitetea nchi hii kuona kwamba isitawaliwe na Wajerumani na wengine waliokuja. Kwa hiyo ni jimbo moja muhimu sana. Kwa mnaofikiria kupeleka huduma, lazima hizi fakti zote mziangalie. Namshukuru sana Rais Wakati anafanya uteuzi wa wakuu wa mikoa amewakumbuka waasisi wetu, amechagua mtoto wa Nyerere, akachagua mtoto wa Sokoine. Maana yake amekumbuka michango ya hao waasisi walichofanya, lakini na jimbo la Kalenga katika nchi hii lina mchango mkubwa sana. Kwa hiyo wewe pamoja na waziri wengine wanavyofikiria kupeleka huduma, jimbo la Kalenga lipewe kipaumbele kwa sababu ya mchango wake mkubwa sana kwenye taifa hili la Tanzania. Nashukuru sana kwa hayo machache, ninaamini mambo mengine tutaendelea kuzungumza. Asante sana Spika kwa kunipa nafasi.